Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na tupo katika kipengele cha array, na video hii tutakwenda kujifunza kuhusiana na method ambazo ni basic tu, zile za msingi za array, muhimu sana kuweza kuzifahamu. Kama unavyojua, array zinakuwezesha kuongeza au kuondoa data kwa urahisi kupitia hizi method ambazo leo tutakwenda kujifunza. Katika video iliyopita tuliweza kupeana utangulizi, array ni kitu gani, array inaandikwaje, ina tofauti gani na variables za kawaida. Tuliweza kuongelea mambo mengi. So tayari kwa ajili ya kuendelea katika video hii, ambapo hapa ndipo nguvu ya array inaanza kuonekana sasa kupitia method kama hizi ambazo leo tutakwenda kujifunza. Method ya kwanza ambayo tutaiangalia push, ya pili pop, tutaangalia shift and unshift. Ni method ambazo leo tutaenda kuzitazama na kipi haswa method hizo kila moja inafanya. Tuanze na method ya kwanza ambayo ni push. Method hii push inaandikwa kama hivi. Nitakuonyesha jinsi ambavyo inatumika. Hii method kikubwa ambacho inafanya inaenda kuongeza element mwisho wa array. Wacha tuweze kuona kwa mfano. Let's say tupo na array yetu hapa const, jina la array yetu tutumie mfano wetu ule ule tulianza nao katika video iliyopita, fruits sawa sawa square bracket, tupo na element mbili humu ama value mbili, tupo na mango koma, tupo na banana. So inatokea unahitaji kuweza kuongeza basi data, kuongeza value katika array yako. Kuweza kufanya hivyo, method ya push ndio inakuja. So kuweza kutumia method ya push, unaandika fruits dot push, mabano ya method yetu. Ndani ya mabano haya unaingiza sasa hiyo value ambayo unahitaji iende kuwa added mwishoni mwa array yako. Kwa hiyo hapa mimi kwa vile nahitaji ku add string, nitaweka double quotation, nitaandika tunda ambalo nahitaji kuli add kwenye array yangu ya fruit ambayo ni orange. Itakuwa tayari hapa tumekamilisha, na tunapokuja kuangalia sasa hivi console.log katika array yetu hii ya fruit, element ambazo tupo nazo ama value ambazo tupo nazo, utaona hapa katika console huku kwenye browser yetu. Okay, why I display console.log? Oh no, console.log, sorry. Yeah. Kama unavyoona mango, banana, orange imekuwa added. Mwanzoni array yetu ilikuwa ina element mbili tu, value mbili tu, mango and banana, lakini tayari orange imekuwa added mbeleni huku mwishoni mwa array kwa sababu tumetumia hii method ya push. So unaweza kutumia method hii kuweza kuongeza element mwisho wa array yako. Lakini pia kuna method nyingine ambayo ni ya pop. Pop inafanya nini haswa? Wacha niweze kuonyesha. Okay, tupo na push, ime push hapa imeongeza hii orange katika array yetu. Pop ambayo inaandikwa hivi, ni simple tu hizi method kuweza kuzifahamu. Pop inaandikwa hivyo, kikubwa inachofanya ni kuondoa element ya mwisho kwenye array yako. Let's say wacha tuweze kuondoa hii push hapa na tu add moja kwa moja value nyingine kwenye array yetu ambayo ni ya orange. Kwa hiyo tupo na element ya tatu ambayo ni ya orange. Sasa inatokea unahitaji kuondoa hii orange, hauhitaji tena. Unaweza kutumia hiyo method ya push. Kama kawaida unaanza na jina la array yako fruits.pop, na moja kwa moja kinachoenda kufanyika ni kuondoa element iliyopo mwishoni mwa array. Unaona hatuja specify element gani iondolewe hapa, kwa sababu hii pop inavyofanya kazi moja kwa moja inaenda kuondoa ile element ya mwisho kwenye array yako, na ndio iko ambacho kimetokea. Ukiangalia kwenye console huku tumebakiwa na mango na banana, wakati array yetu ilikuwa ina element tatu, mango, banana na orange, lakini tumebakiwa na mango and banana baada ya kutumia method hii ya pop ambayo inaondoa element ya mwisho kwenye array zetu. Ukiachilia method hii, tupo na unshift, ambayo unshift kazi yake kubwa ni kuongeza element mwanzo wa array. Tuliweza kuona kule kupitia ile push inaongeza element mwishoni mwa array. Sasa unahitaji kuongeza element mwanzoni mwa array, unatumia hii unshift. Inakuwa vipi? Wacha niweze kuonyesha. Let's say orange, tuiondoe hii orange. Sasa hivi tumebakiwa na mango and banana, wacha tuondoe na hii method ya pop, hataki tuondoe hapa, okay? So tupo na mango and banana. Nahitaji mimi kuongeza tunda jingine, let's say pineapple, likae mwanzoni, ianze kama ni index 0 kwenye array yetu. Sasa hivi index 0 imechukuliwa na mango. Kuweza kufanya hivyo, tunaita array yetu fruit.unshift kama hivi inaandikwa, then mabano tunapitisha hapa ile value ambayo tunaenda kui-add katika array yetu ambayo itakaa mwanzoni kabisa, ndio ambayo itaanza. So hapa mimi nitaweka mfano pineapple, pineapple. Ya, kama unavyoona imeanza pineapple index ya 0, imekuja mango kama kawaida, imekuja banana. So unaweza kutumia unshift kuweza kuadd value element katika array yako mwanzoni kabisa, ikaanza element hiyo ambayo utai-add. Kama utatumia ile shift, I mean kama utatumia ile push, utakwenda ku add value mwishoni mwa array yako, element mwishoni mwa array yako itakuwa added. Lakini ukitumia unshift inaenda kuwa added mwanzoni mwa array yako. Pia kuna hii method nyingine ambayo ni ya shift. Wacha niweze kukuonyesha hapa inafanya nini. Method hii ya shift kikubwa inachofanya ni kuondoa element ya mwanzo. Kwa hiyo hapa instead ya kuweka un, unaondoa tu un, inabaki shift. Na hii inakuwa haihitaji hata upitishe humu. Kwa moja kwa moja inachofanya ni kwenda ku remove element ya kwanza. Unaona hapa katika output yetu mango imeondolewa, imebaki banana tu. So hivyo ndivyo ambavyo method hii ya shift inavyoweza kufanya kazi. Inaondoa. Kule tuliweza kuona kuna push ina add element mwisho wa array yetu, kuna unshift ina add element mwanzo mwa array yetu, kuna ile ambayo inaitwa pop inaondoa element mwisho wa array yetu, kuna hii shift inaondoa element mwanzo wa array yetu. Kwa hiyo hizi zipo zinafanania kama hivyo ambavyo tumejaribu kuelezana. Lakini ukiachilia hapo kuweza kutamatisha video hii, tusiondoke watupu watupu kwa kuchukua tu methodi hizi chache, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kuunganisha basi methodi hizi. Unaweza kutumia methodi nyingi kwa mfululizo. Nini namaanisha? Let's say mfano tupo na array yetu ambayo ina mango peke yake, ina index element moja tu, index 0. So inatokea unahitaji kutumia zote. Wacha tuanze kutumia push. Kwa hapa mimi nitaita fruit. Tunafahamu push inafanya nini? Ina add element mwishoni mwa array. Kwa hiyo push nitapitisha hapa banana. Kwa banana itakuwa added mwishoni mwa array yetu. Ili kuweza kuona vizuri, wacha nifanye hivi, niweke kabisa console.log fruit. Ya, umeona banana imekuwa added katika array yetu kwa kupitia hii method ya push ambayo tumejifunza. Lakini pia wacha tuone unshift inafanya nini. Fruits.unshift, let's say tunda gani? Apple. Angalia apple itapokuwa added, apple imeenda kuwa added mwanzoni hapa katika array yetu. Kwa hiyo push ina add mbele mwishoni mwa array yetu, I mean apple ina add mwanzoni mwa array yetu katika index ya 0. Lakini pia kuna method nyingine hii ambayo tumeigusia leo ambayo inaitwa pop. Kwa hiyo fruit.pop inakwenda kuondoa ile element ya mwishoni mwa array yetu, pop. Yeah, kwa hiyo hizi ni method ambazo ni basic, unahitajika kuweza kuzijua. Utakuwa ukizitumia zitakusaidia sana katika language hii ya JavaScript kwa upande wa array zako kuweza kufanya kazi na element mbalimbali ambazo zipo katika array. Na mimi sina la ziada leo katika video hii. Wewe kama hujanielewa vizuri, niambie katika sehemu ya comment kama kuna sehemu nimekuacha, lakini kama una swali lolote pia niambie katika sehemu ya comment hapo chini ya video hii. Asante sana, like video hii, tutakuja kuendelea mbele. Natumai tutakuja kujifunza method nyingine katika video inayofuata, ukiachilia method hizi ambazo leo tumezicover na natumai umezielewa vizuri sana kwa kupitia mifano ambayo tumeweza kupeana. Asante sana, tukutane video ijayo.